Majina naitwa Mhandisi Gerard Timbula, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa umma wa Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Victoria. Bodi ya Maji ya Bonde la Ziwa Victoria ni taasisi ya kiserikali iliyoko chini ya Wizara ya Maji, Idara ya Rasilimali za Maji, yenye jukumu kubwa la usimamizi wa rasilimali za maji. Taasisi hii inatekeleza sheria namba 11 ya mwaka 2009 ambayo inahusu usimamizi wa rasilimali za maji. Taasisi ina majukumu makubwa matatu katika utekelezaji wa usimamizi wa rasilimali za maji. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha inafanya tathmini ya wingi na ubora wa maji katika maeneo yote yaliyo katika bonde la Ziwa Victoria. Jukumu la pili ni kuhakikisha inagawa maji ama inasimamia matumizi ya maji katika eneo lote la bonde la Ziwa Victoria. Lakini jukumu la tatu ni kuprotect, kulinda na kutunza vyanzo dhidi ya uchafuzi. Lakini jukumu jingine ni kuhakikisha inawajumuisha wadau na kutoa elimu kwa umma na kutatua migogoro inayohusiana na mambo ya vyanzo vya maji. Katika utekelezaji wa majukumu yake, bodi ina tools, namna mbalimbali ambavyo inatekeleza majukumu yake katika kuhakikisha usimamizi wa rasilimali za maji unafanyika vile ambavyo inatakikana. Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria ni eneo lote ambalo inasimamia eneo lote ambalo kihidrolojia, sio mipaka ya kitawala, mipaka ya kihidrolojia ambayo ina maji yake, mtiririko wa maji wote unaangukia katika Ziwa Victoria, ambapo ina jumla ya mikoa takribani 8, mkoa mzima wa Mwanza. Kwa hiyo Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria imegawanyika katika madakio matatu ambayo ni dakio la Mara, dakio la Kati na dakio la Kagera. Madakio haya yamegawanywa kulingana na jinsi ambavyo kama jina lake linavyosema dakio, kwamba ni eneo ambalo linakusanya maji kwenye eneo moja katika mto Mara, then kwenye hii mito ya kati hapa Isanga tunaiita, lakini na dakio la mto Kagera ambao liko upande wa mkoa wa Kagera na mikoa inayoambatana, wilaya zinazoambatana na dakio hilo. Kwa hiyo katika haya madakio, bodi imeunda jumuiya za watumia maji kulingana na jinsi ambavyo chanzo cha ndani ya ile dakio kimekaa. Mathalan, kuna jumla ya jumuiya takriban 30 katika eneo lote la bonde, lakini katika eneo la dakio la Mara kuna jumla ya jumuiya 10. Jumuiya zinaundwa na wale wajumbe kutoka kwenye eneo husika, watumia maji katika maeneo husika ambao wanajua thamani ya maji yale na umuhimu wa kutunza kile chanzo. Kwa hiyo inaundwa jumuiya kwa mujibu wa sheria na wanasimamia usimamizi wa chanzo katika maeneo yao. Kwa hiyo jinsi ambavyo wanakuwa passionate katika usimamizi wa maji ndivyo ambavyo tunaenda kuboresha matumizi yetu ya maji, amini ubora au utunzaji wa chanzo katika maeneo husika. Mkakati wa kuwaelimisha wananchi kuhusu usimamizi wa rasilimali za maji, Bodi ya Maji ina mkakati wa mawasiliano, communication strategy, ambao lengo lake kubwa ni kuwaweka wadau wa maji katika eneo moja, wawe na sauti moja, wazungumze kitu kinachofanana ili kusudi kuweza kuwaweka kuweza kutambua umuhimu wa utunzaji kwa pamoja wa maji. Kuna kitu kinaitwa uparama, usimamizi wa pamoja wa rasilimali za maji. Kwa kila mtu ambaye anaguswa na maji husika ananufaika, basi aweze kushiriki kwa namna yake ili kuweza kuhakikisha maji tulionayo hayawathiriwi wala hayachafuliwi kwa namna yoyote ile. Tumekuwa tuna majukwaa forums kwa tukikutana na wadau kwa ajili ya kudiscuss namna ya kufanya. Tumekuwa tukiongea kwenye vyombo vya habari kuweza kutoa elimu kwa wananchi kwa ajili ya umuhimu na tija ya kutunza vyanzo vya maji. Pia tumeweza kutengeneza school clubs kwenye shule za sekondari na primary waweze kuwa wanakuwa wakijua umuhimu wa utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji. Kwa hiyo tumekuwa tuna mikakati mingi sana ya kuweza kuwahusisha wadau kwenye platform tofauti tofauti kuhakikisha wanashiriki vizuri katika usimamizi wa vyanzo vya maji. Kuhusu watu wanaoweza kutoa mchanga na taka kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, mara nyingi ile huwa ni kwa maslahi ya kwao pia, kwa sababu zile taka hawatoi kwa ajili yetu. Mchanga mwingi ule pale huwa unautumia kwa ajili ya kuuza na kujenga. Kwa huwa tunawaratibu tu kuweza kuona kwamba eneo hili uchimbaji wake hautoathiri zile kingo za mito au mto husika. Ni lile tu mchanga ambao tunaita ni sediment, mchanga ulioletwa kuweza kuutoa na kutoa green njia ikae vizuri ya mto au channel ile ya maji kuweza kupita ile maji. Kwa mara nyingi tunawaratibu kutoa vibali kwamba huyu ametoa hapa na kuweza kutoa Kiasi kile cha mchanga na anakoweza, kwa sababu mara nyingi sio harmful, ila ni harmful ikiingia kwenye ziwa, ndio inaenda kuongeza, inaweza ikapunguza kina cha maji. Na upanuzi wa miundombinu, mabandari, masoko, barabara. Actually ujenzi wa miundombinu kwenye vyanzo vya maji, tuna kitu tunaita guideline and standard ambazo zinatakiwa ili kusudi ujenzi ule usiathiri chanzo husika. Je, muundombinu huu umedisainiwa vipi? Kwa kuna wataalamu wa Wizara ya Maji na bodi ambao huwa wanaangalia mradi husika kwamba chanzo hiki mathalan miundombinu ipo ya aina nyingi, mfano bandari, labda ile gati. Ile gati inachafuaje maji ama inaathiri nini kwenye chanzo cha maji? Kwa sababu gati haiwezi kujengwa kwenye chemchemi. Gati itajengwa kwenye eneo ambalo linaruhusu ile meli kuweza kutia nanga. The same to labda mamlaka za maji zinapokuwa zinataka kutengeneza miundombinu ya kuchukua maji, huwa zitengenezwi kwenye eneo ambalo lina chemchemi. Mara nyingi zinatengenezwa eneo ambalo lina maji yenye utulivu na yanaweza kuwepo maji masafi. Kwa hiyo, na bahati nzuri ya miundombinu huwa hufanyi kazi ile ya kila siku ya uchafuzi. Ukishawekwa mfano kuchukua maji, mfano Capri Point kule umewekwa, yaani umewekwa jumla pale, miaka yote utakuwa pale pale, isipokuwa lile bomba litachukua maji kwenda huku na kupeleka sehemu ambayo wananchi wanahitaji kupeleka. Kwa hiyo upanuzi wa miundombinu mara nyingi huwa ni kwa ajili ya tija ya wananchi, ndio umuhimu wa maji, ndio umuhimu wa matumizi ya maji husika. Miundombinu mingi inayotengenezwa pale ni kwa ajili ya kusaidia wale wananchi waweze kupata maji husika. Otherwise tungewaruhusu wote waje wachote maji pale, whereby ilikuwa ni hatari zaidi. Kwa miundombinu ni kitu cha kawaida. Serikali itakuwa na mkakati wa kuchukua maji kupeleka Dodoma, miundombinu wake utafuata mpango ambao hautakuwa hatarishi. Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria tuna slogan tunaita ziwa letu uchumi wetu tulitunze. Ziwa letu ni hili ziwa tunaliona, uchafuzi wowote au uharibifu wowote utaenda kuziathiri ziwa. Uchumi wetu tunatambua umuhimu wa maji katika ukuaji wa uchumi kwa sekta zote. Kila sekta inahitaji maji kwa ajili ya ukuzi. Sio sekta tu, maji ni uhai. Ukiondoa maji manake hatuna uhai. Kuanzia afya zetu zinahitaji maji ambayo ni sahihi, lakini ukuaji wa uchumi, madini watahitaji maji, kilimo kitahitaji maji, uvuvi utahitaji maji, kila viwanda vitahitaji maji, kila sekta kusudi tuweze kuwa kiuchumi tutahitaji maji. Tunawajibika kutunza kwa namna yoyote ile kuhakikisha hatuchafui mazingira wala hatuchafui vyanzo vya maji. Na bahati nzuri ama mbaya, uchafuzi wa mazingira unaenda sambamba na uchafuzi wa maji. Ukitunza maji actually utakuwa umetunza mazingira, na ukitunza mazingira utakuwa umetunza maji. Kwa rai yetu ni kuhakikisha kila mtu anawajibika kwa namna yake kuhakikisha ametunza chanzo cha maji na mazingira anayoishi na kufanyia kazi, kuhakikisha kina manufaa ya kizazi alichopo na kizazi kijacho.